Kutakuwa na udongo tena.
Udongo wote mheshimiwa utakuja kutolewa wote.
Kwa sababu lazima liangukie.
Utatoka wote.
Ni Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe akihakiki mchoro ambao ni mmoja kati ya miradi inayosimamiwa utekelezaji wake na kampuni ya huduma za meli nchini. Hii ni ziara ya ukaguzi na uhakiki wa utekelezaji miradi hii ambayo ilishuhudiwa utiwaji wake saini mwezi Septemba mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo pia yapo maelekezo aliyoyatoa katika utekelezaji huu. Na haya ndiyo maelezo ya Mheshimiwa Waziri baada ya kukagua na kupata picha halisi ya miradi.
Nimekuja kukagua mradi huu. Mradi huu ni ahadi ya Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aliwaahidi Watanzania kwamba atatatua tatizo la usafiri katika Ziwa Victoria, na kweli tumefika mwaka wa tatu. Mheshimiwa Rais amesimamia ukusanyaji wa mapato vizuri, fedha imepatikana, na leo tumeona huyu mkandarasi wa ujenzi wa meli alianza kazi tangu pale tuliposaini mkataba. Ameshafanya design na design ile imeshakuwa approved tayari na taasisi za kimataifa ambazo zenyewe ndo ambazo zimekasimiwa madaraka kuangalia ubora wa ujenzi wa meli. Tumeona, angalia spidi ya ujenzi, ukarabati wa MV Victoria. Tumetembea kule ndani, tumekwenda mpaka engine room, na kwa mujibu wa taarifa ya wataalam wamesema kwamba vifaa vyote kuanzia injini, majenereta, sijui nini, viyoyozi vyote vitakuwa vipya. Kitu ambacho nimekiona ni kimoja tu kwa upande wa huyu mjenzi wa cherezo. Mjenzi wa cherezo amechelewa. Na amechelewa kwa nini? Kwenye mkataba baada ya kusaini alichelewa kuleta dhamana ili aweze kulipa advance payment, lakini pia alichelewa kuleta dhamana ambayo ni guarantee ili mwajiri sasa aweze kumruhusu kuanza kazi. Ameleta dhamana, amechelewa na hakutaka kuanza kazi mpaka alipo advance payment. Sasa maagizo yangu kwamba wewe, anaitwa nani huyu?
Sekion.
Sekion.
STX Joint Venture Sekion.
Sekion. Asitucheleweshe. Ahakikishe inapofika mwezi wa 8 tayari cherezo hii iwe tayari na sehemu ambayo huyu mkandarasi wa kujenga meli akifika asije akakaa bila kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella yeye ameshukuru uwepo wa utekelezaji miradi hii kwani ni fursa tosha kwa ajira na uzoefu wa shughuli kwa wakazi wa Mwanza.
Somo kubwa tunalolipata kwa rais wetu ni kwamba tuwe tunasema na kutenda. Alisema na ametekeleza kwa vitendo. Nikizungumzia Mwanza, swala la ujenzi wa meli hili huhitaji kuwa umesoma hata darasa la pili kuelewa nini kinafanyika na faida zake, kwa sababu unaona kampuni zinazoleta udongo hapa ni za Mwanza. 90% ya wafanyakazi walioko hapa ni watu wa Mwanza, lakini wageni waliokuja nao wamepanga kwenye nyumba za hapa Mwanza, wanatumia vyakula vya Mwanza, na bado tunaambiwa kufikia mwezi wa 9 kutakuwa na timu kubwa sana, kutakuwa na ajira kubwa sana imetokea. Sasa kuna usafirishaji, kuna vyakula, kuna nyumba za kupanga, kuna watu wataenda mahotelini, lakini wananunua simenti hapa Mwanza, wananunua baadhi ya vifaa hapa Mwanza. Kwa mapato kwenye halmashauri zetu, kwenye mfumo wa serikali kuu TRA, kote kuna kitu kila mtu anadaka.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri amempongeza afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli nchini ndugu Eric Benedict Hamis kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji, pia usimamizi mzuri ulioanza kuonyesha picha ya kufufuka kwa kampuni ya huduma za meli.
Hili shirika sio jipya. Shirika hili lilikuwa na meli 14. Ziliharibika zote, zilikufa zote. Lakini kuna wafanyakazi walikuwepo. Baada ya Eric huyu kuteuliwa, alianza na serikali kaanza kufufua chombo kimoja baada ya kingine. Unafanya kazi nzuri kabisa.
Mimi sikutarajia bwana, mimi nifikiri ni mainjinia tu, kumbe na wahasibu.
Asante mheshimiwa.
Unafanya kazi nzuri.
Kuhusu maagizo ya Mheshimiwa Waziri.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kututembelea na kuja kuona miradi maeneo yake, na kama mmemsikia mwenyewe ameridhishwa na hatua ambayo tumefikia kwenye miradi yote minne. Ila tu ametoa maelekezo ambayo tutafanyia kazi haraka iwezekanavyo ya mkandarasi anayejenga Cherezo. Mkandarasi anayejenga Cherezo alichelewa kuanza, na alichelewa kuanza kwa sababu yeye mwenyewe hakuweza kuleta dhamana kwa muda mwafaka ili tuweze kumlipa advance payment. Lakini sasa tumeshamlipa advance payment na pia tumemlipa malipo ya pili. Kwa hiyo tumemlipa jumla ya shilingi bilioni 16.8 na hana sababu yoyote sasa ya kutofanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba hii Cherezo inakamilika ili mwezi wa 9 itakapokuja vyuma kwa ajili ya kuunganisha blocks kutoka Korea ya Kusini wakute Cherezo imekamilika. Kwa hiyo nina uhakika hapa ni bandari, kwa bandari kuna ulinzi wote na kuna miundombinu yote ya kuwezesha kufanya kazi masaa 24 ikiwezekana, na siku 7 za wiki. Kwa hiyo hilo tutalisimamia kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Waziri. Baba, niwahakikishie tu kwamba meli ya MV Victoria na MV Butiama kama tulivyokubaliana na mkandarasi na kwa hatua iliyofikiwa, tuna uhakika kabisa kwamba mwezi wa 3 tutakabidhiwa na mkandarasi na tutajipanga tuanze safari baada ya kuzindua.